Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa neema zake na baraka zake, na hakika ni kibali chake kuweza kukutana mahali hapa tena kwenye masomo yetu haya ya kiroho. Na lengo kubwa la YouTube channel hii ni kufundishana mambo ya kimungu ili usije ukaangamizwa, kwa sababu watu wengi sio kwamba hawana nguvu, lakini ni kwa sababu hawana maarifa sahihi. Kumbuka, huwezi ukapigana na adui bila ya kuwa na maarifa ya kumpiga. Amina. Na leo nitaenda kukuonyesha moja ya kitu ambacho kimeharibu vizazi na vizazi ni waganga wa kienyeji. Watu wengi ambao wameenda kwa waganga wa kienyeji na wakachanjwa chale wamekuwa wakichukulia ni jambo la kawaida sana sana. Sasa leo nitakwambia kitu ambacho pia kwenye Biblia kimeandikwa. Amina. Ndio maana ukisoma Agano la Kale inasema mchawi, ukimkamata mchawi mpige mpaka afe, kwa sababu walikuwa wanafanya mambo ambayo ukiingia ndani utagundua kwamba hakika hatima za watu wengi zimeharibika kutokana na hawa wachawi, lakini pia waganga, kwa sababu mganga ni mchawi. Amina. Mganga na mchawi ni kitu kimoja. Bila shaka nimewahi kuzungumzia kwenye video za hapo nyuma. Sasa damu yako ambayo huyo mganga anaenda kuchanja chale na baadaye kupaka dawa, kuna kitu ambacho anakifanya, ambacho anakipaka pale sio damu unayoiona. Ngoja nikusomee Mambo ya Walawi ile sura ya 17 mstari wa 11 inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Uhai wa mwili u katika hiyo damu. Kwa hiyo anavyokuwa anazungumza yale maneno, anavyotamka yale maneno kwenye damu yako ambayo imechanjwa kupitia zile chale, sawa, kuna maunganisho ambayo anayafanya kati ya ile dawa na ile na damu yako ambayo ni uhai. Maana yake ambacho unakuwa umemkabidhi ni uhai wako. Amina. Kwa sababu ile damu yako ni uhai. Ile damu usifikiri ni kitu cha kawaida. Ndio maana kuna watu wengi wamefungwa, kuna watu ambao akili zao muda wote anawaza waganga. Yaani kuna mtu ambaye yeye akipata shida kidogo tu ofisini kwake anatafuta waganga, ameshatoa kila aina ya sadaka. Na tatizo ambalo kuwa ni kubwa zaidi, ukishakubali chale ukachanjwa kwa moyo wako umerizia. Mara nyingi moja ya maunganisho ambao wanayafanya waganga ni kuhakikisha unakuwa mtu ambaye tayari unalaana, kwa sababu Biblia inasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu mwingine. Kwa ule ni uhalali kabisa unampa shetani wa laana kutembea kwenye maisha yako. Na laana sasa inachofanya ni nini? Laana inachofanya ni kukuaminisha wewe kwamba kila jambo unaloliona ni baya. Hiyo ndo maana ukiendelea kusoma kwenye hiyo Yeremia, kusoma Yeremia 17 hiyo kuanzia 5 kuendelea, utaona kwamba mtu ambaye amelaaniwa katika maisha yake yote hawezi akaona wema. Atakuwa ni mtu wa kuona mabaya tu. Anauza sawa kwenye biashara yake, lakini hachelewi kuangalia pembeni, ila John anauza zaidi yangu. Unaenda kwa mganga. So mentality inakuwa hivyo. Na kuna muda mwingine sasa unavyoelekea unakuta kabisa biashara yako ndio inaenda pabaya kabisa. Na kama utaenda kwa mganga alafu kaona biashara yako inafanya vizuri, angalia familia yako kama inaendelea vizuri. Usishangae watoto wako shule wakashindwa, umewaingiza kwenye maagano bila kufahamu. Unaona biashara inaenda vizuri, adui lazima achukue kitu fulani kwako. Kama sio kwako ni kwenye familia yako. Ndio maana kwenye sacrifice wachawi wanaambiwa mlete mtu wako wa karibu, mlete mama yako, mlete baba yako. Unategemea kusaidia wewe bila kuchukua kitu? Lazima achukue kitu. Kuteseka peke yake haitoshi, lazima achukue kitu kingine. Hayo masharti, sijui usilale kitandani, sijui usivae suruali, sijui ufanye nini nini. Hivyo ni visingizio tu my friend. Ila kuna kitu ambacho ni cha thamani zaidi ambacho wao wanachukua. Kwa hiyo damu yako wewe ni uhai, na unavomkabidhi mganga umemkabidhi shetani, kwa sababu ni wakala wa shetani. Na unavomkabidhi, kuna watu hapa wanafikiria wanasema waganga wote sio. I'm telling you, mganga kama angekuwa sio mganga angekuwa mchungaji basi. Amina. Angekuwa anatumia Biblia basi. Likisha kuja jambo la kuchukua midawadawa kuzungumza, Mungu hafanyi kazi hivyo. Angekuwa anaweka tu mikono yake anaomba, unapona.
Sasa sijajua watu wanadanganywa na nini. Hata kama utaenda na shida ukapona, na kwambia kuna kitu lazima atachukua, ili usifahamu hatachukua sehemu hiyo hiyo. Umekuja kutibiwa miguu, usishangae mwanao akaja akaanza kuugua kichwa, au wewe ukaja ukaugua kifua. So kwa sababu unajua alikuponya, utarudi tu tena. So matatizo ana rotate, usifikiri ana solve tatizo, ana rotate. Watu wengi wamewaingiza kwenye maagano watoto wao bila wao kujua. Kwa sababu Biblia inasema Mungu hupatiliza uovu. Kwa anapatiliza uovu wa wazazi kwenda kwa watoto na hata kizazi cha nne. Kwa ni vyema tukalifahamu hili jambo. So unavyochanjwa chale, maana yake unakabidhi uhai wako kwa mganga kwenye ile madhabahu ambayo ni ya shetani. Na ukishajikabidhi kwenye madhabahu, wewe uko chini ya hiyo madhabahu. Unahitajika uhalali fulani ambao unahitaji neema ya Mungu kuweza kukutoa huko wewe. Kwa pengine hiyo shida unazopitia ni kwa sababu ulijiungamanisha huko. Ni vyema sana tukafahamu hilo. Basi Mungu akusaidie ili aweze kuelewa na kuelimisha watu wengine zaidi. Kitu pekee cha kukutoa huko ni damu ya Yesu. Amina, damu ya Yesu, kwa sababu ndo damu yenye nguvu.